Madhabahu, nimeona neema ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Wakati nimekuja kwenye hii madhabahu, tulikuwa tuna process ya kujenga mimi na mume wangu, lakini ikatokea ukame mkubwa sana wa hela, ikawa hana kazi wala hana hela. Haleluya. Lakini nilipofika mahali hapa nikawa nimemwambia papa, akawa ameniambia mwezi wa 8 mume wako atapata hela, hela zitapunguka na mtamalizia kujenga.
Niliposema mwezi wa 8 apate fedha, ikawaje?
Akapata kazi, akawa ameenda Dar, amerudi akawa amepata kama milioni 1 ndani ya wiki moja. Hivi nimesimama mahali hapa, Mungu ametuwezesha, tumemalizia kujenga, tunakaribia kuhamia kwetu. Na ushuhuda wangu wa pili, nilikuja mahali hapa, mtoto wangu alikuwa amefukuzwa shule. Walimu walikuwa wamemfukuza, wakasema ni mtundu sana, hawataki tena akae pale shuleni. Nilikuja nikamwambia papa, akamwombea tu kawaida na akatamka tu ya kwamba atakuwa mtoto mzuri, na matokeo yake shuleni hayakuwa mazuri. Lakini baada ya papa kusema vile, wakati wanaendelea kufanya majaribio ya kila mwezi, amekuwa akishika nafasi ya 5 kwenda mpaka ya kwanza.
Wow.